Akaambia afungiwa jaja. Akaenda kule Benini. Benini goli la pili. Aziz Ki akapiga lile lile mzee baba. Umeelewa? Aziz Ki akapiga tena lile lile. Akasema huyu Aziz Ki haruhusiwi kucheza bara la Afrika. Yanga tukaforce akaja. Leo kampindua tena pale Inonga. Kampiga Shabalala Tobo, kalamba nyasi. Ninajua atafungiwa. Ninajua atafungiwa. Amefungiwa Manara, anayefuata kufungiwa na Aziz Ki. Nyie mnataka mtaki.
Kwa kosa ambalo wamelifanya kwa kumpiga chenga Shabalala.
Kakumpiga chenga Shabalala na Inonga. Goli la kwanza kampiga kapa Inonga mzee baba. Ikawa goli, hujaona? Serikali itamfungia. Huyo tumemsajili milioni 600. Kwa serikali msimfungie. Yule anahitaji ulinzi. Yule anahitaji kuwekwa sura yake kwenye chapa ya shilingi 10,000. Kwa maana kama kitambulisho. Mmemuona mzungu mjamuona? Lete mzungu, lete mzungu. Mzungu amekuja kwa Rotoa. Mzungu amekuja kwa Rotoa, sio mchezaji. Yule mzungu ana tofauti na Vasco da Gama au Barcelona Diaz. Ndio vile mzee baba, sio? Yule sio mchezaji. Watakuja kumkumbuka Kagere, watakuja kumkumbuka Mugalu. Au Simba hawana adabu. Kama hawana adabu watafundishwa. Asifunzwa na mama atafunzwa na nani? Ulimwengu ndio Yanga mzee baba. Tunachukua makombe yote matano msimu huu. Tumechukua ngao ya jamii, tutachukua FA, tutachukua ligi kuu, tutachukua Mapinduzi na klabu bingwa. Klabu bingwa namtaka Wydad mapema asubuhi kabla misa kwanza hajaanza. Atanijua Yanga ni nani msimu huu. Kosa lingine TFF amefanya, haiwezekani ukamuona Aziz Ki kwa shilingi 5,000. Aziz Ki thamani yake kumuona shilingi 50,000, 30,000. Dhambi hiyo ambayo amefanya Mungu hawezi kuwasamehe kwa sababu hamwezi kuwa Aziz Ki katoka Hispaniola aje hapa taifa muone kwa shilingi 5,000, na nyewe mnakubali Simba ishinde. Simba wana nani? Wana nani Simba? Wana Bigimana kutoka Newcastle wanaye? Wana Aziz Ki kutoka Hispaniola wanaye? Wana yani Kibanga la MVP wanaye? Wana MVP kutoka Vekosa Aziz Ki wanaye? Wana Bernard Morrison mzee kupanda wanaye? Wana Fesa sasa mtoto mashuti mbali wanaye? Hii ndio Yanga mzee baba, pila TBS ndio lini.